Champion ambaye leo anaondoka na ushindi wake mpaka nyumbani, wanaenda kula pilau lao na vitu vyao, au sio? Unaambiwa kumenoga nyumbani kuna tunaondoka na ile na vigelegele na furaha. Mambo vipi champion?
Sana tu, mambo nini?
Uko poa?
Ninamshukuru Mungu.
Hongera kwa ushindi.
Nashukuru sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Bakari Kitogo, AK yangu naitwa Beka Wera.
Beka Wea. Beka Wea. Watu wanasema kuna muda ulidondoka pale, lakini refa hakuweza kukusabia.
Ndiyo.
Na kisheria wanasema kwamba ile ilibidi ihesabiwe. Kwa hiyo watu tukiangalia pia na mpinzani wako naye amekuja hapa akasema ya kwamba wewe umepewa, wewe huwezi kupigana naye. Ni kweli anachokisema?
Anachozungumza yeye mwenyewe hajategemea, kwa sababu alijua kwangu ataokota. Walijua hili daraja. Lakini namshukuru kocha wangu Haji Pela, hakutaka mimi nidharaulike, akaamua kulinda heshima yangu. Kwa hiyo ndio maana tukajua hii ni kazi, lazima tuifanyie kazi. Kwa hiyo sisi tulikuwa makini sana mazoezini. Na swala la kudondoka mwenye maamuzi ni refa pale, niliteleza kwa sababu kwenye kona palimwagwa maji pale. Kwa hiyo kiatu changu kilivyoshika maji katika kuskini nikateleza. Hiyo sio hoja. Yeye kama anataka ajiandae wakati mwingine. Kazi ipo. Tumekuja kuwapa taarifa mjini kama tupo.
Tupo. Umesema unaitwa nani vile?
Naitwa Bakari Kitogo aka Beka Wera.
Beka Wera. Okay. Oya mwanangu, tuna shuti babu, kao kama unakaa unasogea hivi au sio? Ni aje kocha?
Nzuri tu.
Kama kawaida.
Salama.
Kocha, naona leo unaondoka na smile kwamba champion wetu hapa ameweza kupata nafasi ya kuweza kushinda. Wewe kwako kama kocha una furaha kiasi gani?
Mimi namshukuru Mungu, wenyewe kazi ameiona. Mimi nimwambia tu ndugu yangu yule kwamba saa kutana ivaliwi mkononi. Sasa alitegemea saa kutana ataivaa mkononi. Ndio shida yake ile mwenyewe kaona. Lakini saa kutani huwa ivaliwi mkononi. Alafu kauli mbiu yetu sisi inasema mkurukazingwa uzingwa nchitu. Yaani mbuyu mkubwa hakumbatiwi na mtu. Kwa hiyo Beka Wera ni mbuyu mkubwa. Alafu kichaka cha chui akiingi simba.
Kichaka cha chui? Kichaka cha chui? Sijasikia kichaka cha chui. Kwa hapa Simba hajaingia hapa. Simba kagoma hapa. Halo. Wewe unasemaje hapo ndugu yangu?
Mimi nasema timu ya Dovya, mimi hapa nasema Said Ramazani Ndilimo from Dovya, chini ya kocha yetu.
Haya, poa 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 poa, namtaka na mwingine, muda ututoshi. Wewe unasemaje hapo? Taratibu, msimdondokee champion wangu.
Mimi ninaposema kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata pambano hili na kuweza fight hii kushinda, na nashukuru sana PMBet kwa kutuletea mechi za mara kwa mara, sio leo na siku zote zinapoendelea. PMBet tunaomba tuletee mechi kwa mara kwa mara. Mdogo wangu Beka Wera namuamini, bondia mzuri kama leo watu wote walivyoona na mashahidi, pambano kaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo nakushukuruni PMBet kwa kutogea mapambano, na kwa kila siku mapambano yanavyotokea naomba tuletee mechi, si wenyewe tuna.
Nakubali, nakubali wana familia. Haya, njoeni sasa wote tukasolo wewe tu Sport Pesa wewe. Soko ongea, soko ongea, soko ongea. Chuchumaa, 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 chuchumaa. Basi sogea hivi, basi sogea hivi. Sikiliza basi. Yaani mimi nachotaka champion aonekane, mimi sitaki kuonekana. Sogea hivi, sogea hivi. Sio kuongea sasa, sio kuongea mwanangu, kwa mpole, sogea hivi. Kwa mpole. Champion anatakiwa kuonekana, sogea. Mpo poa wote? Fresh kabisa eh? Haya, twende na hii hapa, angalia kamera kule sasa.
Umeona hii?
Subiri, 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 kwa mpole, kwa mpole, kwa mpole. Nataka tuongee, tuangalie kule kamera wote. Sawa boss? Haya, tuangalie kamera, mnaangalia kamera? Aseme PMBet ngumi gitaa.
PMBet ngumi gitaa.
Lazima ulale, sawa eh?
Gusa unase.
Twende ni PMBet ngumi gitaa. Sijasikia wanangu, PMBet ngumi gitaa. Lazima nini? Haya, safi safi.
Tuna